اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakna ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik fasalawatu rabbi wa taslimatun alayhi amma ba'd. Baada ya kumshukuru Rabbu jalla jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ya mashara al-ikhwa uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapenzi watukufu, siku ya leo ama leo, siku ya leo hatuna mada zinazohusiana na masala ya tiba. Leo tutakuwa na masala ya tiba, lakini wanasema tiba ya nafsi hasan. Vipenzi watukufu, wale ambao waliooa, ndugu zangu wanaume wenzangu mnaofuatilia Maalim Shabani, siku ya leo nakupa kitu hiki, kichukue kifanyie kazi. Yaani kuanzia leo utakapokipata kitu hiki, kichukue kifanyie kazi. Kutakuta mtu katika maisha anakwambia sana, hasa kwa upande wa wanawake, anakwambia mimi sijawahi kuona furaha yaani sijawahi kufurahia maisha ya ndoa. Lakini ukichunguza katika maisha hayo, anakwambia sijawahi kufurahia mumewe huyo, mashallah, ana maisha mazuri, wenda na nyumba, wenda na gari, wenda na kazi nzuri, wenda anapata riziki nzuri, wenda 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 wenda. Lakini mwanamke anakwambia sijawahi kuishi maisha yenye furaha katika ndoa yangu toka niishi. Hii inatokana na nini hasa? Kwa yule mwanamke ambaye amefunzwa akafunzika, kisha akatambua thamani ya mume, kisha akatambua thamani ya dini yake, kisha akatambua thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kiufupi ni mwanamke ambaye anaishi yale maisha ya dini, lakini bado kuishi kwake kote na juhudi zote hakupata furaha ya ndoa. Turudi kwa upande wa wanaume wenzangu, ndugu zanguni wapenzi watukufu, hasa nyinyi wanaume wenzangu na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba kinachokosesha furaha katika maisha ya ndoa hasan kwa ubakhili tu wa maneno au kwa ubakhili wa wakati. Vitu viwili hivi, ubakhili wa maneno, ubakhili wa wakati, na kutumia ubabe na amri, kama vile mtu alivyoambiwa arrijalu qawwamuna ala nisai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wanaume ni viongozi kwa wanawake, kwamba sio kwamba ni viongozi kwa wanawake wawe watemi wawe wababe, la hasha. Viongozi ni kuwachunga chunga wanawake wakawa wanapita katika njia iliyo sahihi. Wakikosea hapo umemrudisha, wakikosea kama ni mchunga anapochunga mifugo yake, ndivyo vile vile mwanamume kwa familia yake. Kwa mwanamke kinachotakikana kwa mumewe apate upendo, na yani apate upendo kutoka kwa mumewe, na mume anatakiwa apate taa kutoka kwa mkewe. Yani mke apeleke utiifu kwa mumewe na mume apeleke upendo kwa mkewe. Yani asiwe mke naye anataka kutiiwa na mume anataka kutiiwa, hawezi kwenda kwa pamoja. Mke awe mtiifu, mume awe mwenye upendo. Yani ule upendo wako ule, kuna kitu kitatengeneza katika nafsi ya mkeo. Na wewe mke, ile toa yako ya kumtii mumeo katika mambo mazuri, vitu vidogo vidogo ambavyo si vya haramu, basi vitapelekea na wewe kutengeneza kitu kwa mumeo. Tuje kwa wanaume. Wanaume kuna kitu kimoja tunakisahau, mtu kikumbuke sana. Hivi wewe unamsifia mkeo kwa siku mara ngapi?
Kwa siku unamsifia mara ngapi? Sifa ni sehemu ya maumbile ya mwanamke. Sifa, kitu kinachoitwa sifa ni sehemu ya maumbile ya mwanamke. Yaani kwamba usipomsifia sawa sawa umemtoa kiungo chake kimoja, aidha umemkata mkono, aidha umemtoa pua, aidha umemtoa jicho. Yaani kama mwanamke, kama mwili wa mwanadamu una viungo 360, basi fahamu cha 61 kitakuwa ni sifa. Kama mwanamke atakuwa na viungo atakuwa ana viungo 100, basi cha 101 basi ni sifa. Ukikitoa hiki na hiki ndicho kinavifanya viungo vyote vipate ukamilifu kwa kiungo chiki moja, kiungo kinachoitwa kitu sifa, au sivyo? Kutokana na hilo, enyi wanaume wenzangu, tuweni wenye kuwasifia. Wasifie, msifie mkeo, mwambie wewe mzuri mashallah, mwambie nakupenda mashallah. Wewe unaweza kuona umefanya kitu kidogo, ameshafahamu, lakini kwake yeye ni kitu kikubwa, kwa sababu wanawake kusifiwa ni sehemu ya maumbile yao. Mshanifahamu vizuri eh? Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu, aidha watu maarufu au baadhi tu watu wa kawaida, huenda mtandaoni hufanya vitu kama vituko fulani, lakini ukweli wa mambo vile vitu ndio wanajenga na ndio uhalisia wa maisha yao. Yaani ukikuta mtu anakipeleka kitu katika mtandao mfano hivi public, laiba amemchumu labda mkewe, amemkumbatia mkewe, anacheka, anataniana katika alaiki ya watu, ikiwa ameweza kufanya vile, basi sidhani kama wakiwa wawili, basi ujue wakiwa wawili yako zaidi ya yale ambayo sisi tunayaona. Huo ndio ukweli. Japo wanakosea, kuna vitu vingine wanavyovifanya. Ziko sifa ambazo unaweza kufanya mtandaoni za kufundisha, lakini sio kwenda pale utupu tena mtu kavaa nguo humu, la hasha. Kama watu wanavaa nguo za heshima, wako jikoni wanapika wote, wako hapa wanafanya hiki, watu wengi wanafanya hiki, mara wamekula, mara wamekumbatiana, mara wamecheza. Ukikuta watu wakathubutu kulifanya lile kwenye macho ya watu, basi fahamu ya wazi hilo wakiwa ghaibu yako mengi zaidi yana uwezo wa kufanyika. Na ukikuta mtu kashindwa kufanya yale kwenye siri, basi hata kwenye macho ya watu hawezi kufanya. Kwa ajili hiyo mimi nikukumbushe ndugu yangu mtazamaji, sifa, kiungo kinachoitwa sifa, kumsifia mkeo ni sehemu ya kiungo cha mwanamke. Hata awe mzuri vipi, usipomsifia uzuri wake hauna maana. Na kwa upande wa mwanamke, kwa mumeo, taa ni kiungo cha mwanamume. Yani taa ile kumtii mumeo, nyeke hiki, nifanyie hiki, leo nataka kwenda sehemu fulani, mke wangu bwana kule usiende leo, utaenda siku fulani, basi inshallah kheri nitaenda siku fulani. Kama hakuna ulazima, kama kuna umuhimu, la basi. Na mke atakapoacha neno taa kwa mumewe, sawa sawa amemkata kiungo kimoja, yani tena kiungo kikubwa. Mume atakaa mimi bado huyu anisikilize hata kidogo, huyu tunashindana tu, yeye moja na mimi moja, yeye mbili na mimi mbili, nikisema tatu na yeye tatu. Yaani hamna kusema mimi nikasema tatu yeye akarudi kwenye mbili, hakuna. Sasa viungo viwili hivi tunatakiwa tucheze navyo vizuri. Kwa upande wa kina mama, ataa, kumtii mumeo, na kwa upande wa mwanamume hubi, yani yale mapenzi, mpende mkeo kisawasawa, haki ya kumpenda. Lakini nawe mke pia usiache kufanya taa kwa mumeo. Hili litaleta mahaba na mapenzi na watu wataishi. Hata ukitaka kama mume, hata ukataka kuoa mke, kama kwa mkeo hukuonyesha upendo, hata ukipindi unaoa mke mwingine itaonyesha kwamba umeoa kwa sababu huyu umemwona mbaya, ndio maana umeamua kuoa, kwa sababu tokea hapo huna kitu kinachoitwa upendo kwa mkeo. Mshanifahamu vizuri eh? Na hata siku ikitokea emergency mkeo kakukosea kosa fulani, kwa sababu si mke wa taa, basi na wewe hujumlisha, sema huyu kawaida yake mimi anitii, ndio maana anafanya lolote, hata kama likiwa la bahati mbaya litaingia tu kwenye litadhaniwa tu si la bahati mbaya. Kwa ajili hiyo ili watu wafurahie maisha ya ndoa, mwanamke anahitaji kusifiwa, haki ya kusifiwa. Imepungua basi kila mara unaporudi nyumbani, mnapokuwa chumbani, basi ili kuna vitu fulani vikifanyika, Allah subhanahu wa ta'ala atatia mawadda na rahma katika ndoa hiyo. Ndugu mtazamaji, hilo nitaka nikufikishie, lichukue lifanyie kazi. Mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa. Mpende mkeo, mpende mkeo, msifie mkeo. Ndugu yangu mtazamaji, nyuma ya kamera akisimama vyema Habib Suleiman Ibn Sultani akihakikisha majambo yanakwenda vizuri. Nyuma mleteaji wa vipindi vyako ni Maalim Shabani. Tunawakaribisha sana Ummu Shifa, tiba bila shiriki inawezekana, adhkari ndo mpango mzima, salatu ala nabi ndo mpango mzima. Nasema msifie mkeo, Msifie mkeo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.